Leo nazungumza tena baada ya Rapcha kuachia Politricks. Politricks. Politricks ukija kwa Kiswahili fasaha. Kiswahili fasaha huwa tunasema politics ni like siasa chafu yani. Kwenye politics ukimtazama Rapcha anaamka asubuhi, anaweka vitu vyake, bebi wake yuko anafua. Then mwanamke akawa anamwona mshikaji kakaa yuko mtandaoni nini, alafu anavaa socks nini. Alafu mwanamke akaingia ndani akatoka. Alipotoka akawa anamtazama Rapcha. Rapcha sikakaa pale akamfuata. Unajua yes msanii. Sasa mwanamke ndo akawa anamueleza Rapcha. Wasanii wenzio wako kwenye siasa huko kampeni. Wewe umekaa kila muda wote huko kwenye Instagram tu hapa. Hatuna hela, we ni baba. Sasa jamaa anajaribu kumueleza mwanamke siasa kulivyo na changamoto. Umeshaelewa kwamba labda wanachukuliwa wasanii fulani. Umeelewa? Alafu pia mimi siendi kwenda kufanya show za siasa. Yaani mimi nilivyoelewa. Then mwanamke anamwambia kwenye siasa sio lazima kufanya shows. Kuna watu wanaobeba speaker, kuna watu wanahusika kwenye light, kuna watu wanafanya nini. Unaweza ukajichanganya ukapata hela, ukaendesha familia yako. Sio lazima ufike kwenye masuala ya siasa. Upande wangu mimi, Rapcha ndio rapa bora kwa mwaka 2025. Ukitaka ngoma zako zifanye vizuri, hakikisha unagusa kwanza. Unazungumzia uhalisia. Hilo la kwanza. Zungumzia uhalisia hasa kwenye hip hop. Na ndio maana hip hop ikipewa tafasiri ya hip hop ni lifestyle. Nenda kaisikilize ngoma ya Rapcha hiyo ya Politricks. Kiukweli ujumbe wake unazungumza vizuri kabisa yani. Mshanielewa vizuri? Naomba niache kwa sababu siwezi kuimalizia yote. So kiukweli ukizungumzia namna wimbo unavyoelezea ujumbe wake inavutia sana.